Timu ambayo Chama alikuwa akitumikia Morocco, kama kuna habari zimesemekana tayari wameshamruhusu Chama kujiunga na timu yake ya zamani Simba. Taarifa hizi na kufahamu kwa upande wenu mashabiki mmezipokeaje?
Bana, tunashindwa kuzungumza tuanzie wapi kwa sababu Clatous Chota Chama ni habari nyingine. Hata wapinzani wenyewe wanamjua ni mchezaji wa namna gani. Ana akili kubwa sana. Simba inacheza lakini inakosa ubunifu tu kidogo wa mchezaji mwenye akili kama ya Clatous Chota Chama Triple C. Kwa hiyo mimi naamini Triple C, yes, kwa taarifa za ndani kabisa kama unavyozungumza, tunaamini soon kila kitu kitakuwa wazi kwa sababu kule kwenye klabu yake ambayo alikuwepo Rais Berkane, inaonekana kuna taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika kwamba rais mwenyewe amesema bana atarudi kwenye klabu yake ya zamani kama vile ambavyo mkataba pia unazungumza. Kwa hiyo sisi tunampokea Chama, tunatamani aje aanzie pale alipoishia, yani arudi na ile ile consistency ambayo alikuwepo nayo na arudi na kile kiwango ambacho alikuwepo nacho kipindi anaondoka. Lakini kama atarudi tena atakuwa tofauti tena. Unajua mpira ni kitu cha ajabu sana. Mpira nje ya uwanja sisi mashabiki huwa tunatoa sifa nyingi sana. Unaona John Bocco sijui nani, Mayele sijui kafanyaje, lakini kile kitendo yani, na ndio maana watu wa mpira wanakuambia one thing about football is not a football. Unaona kwamba kitu kimoja kuhusu mpira sio mpira wenyewe. Nje ya dakika 90 kuna vitu vingi sana vinafanyika, maandalizi mengi yanafanyika, unaona. Kwa hiyo sasa mchezaji kama Clatous Chota Chama tayari ashajitengenezea historia, tayari ashafanya makubwa mengi. Kwa hiyo sisi tunachotamani kutoka kwake ni kuja kutufanyia, yani kuja kufanya makubwa zaidi. Pale alipoishia aendelee pale pale na aanze kufanya makubwa. Lakini kama akija tena akawa yuko tofauti, utaona tena matusi na nini kama vile ambavyo sasa hivi yanamkuta ndugu yangu mimi mchezaji pendwa sana kwangu John Raphael Bocco, captain skipper. Kwa hiyo ni vipindi tu vinatokea, lakini mimi niwaombe tu wana Simba pia wana Simba wenzangu tu tunasubira kuhusu Clatous Chota Chama. Hatuwezi kujua kule hali ya hewa na nini imemuaffect vipi na nini. Kwa hiyo hadi aje tena tumpe muda tuone, hata kama tunajua nani nafasi yake kwenye timu, basi tena tuendelee kumpa matumaini ili azidi kufanya vizuri na vizuri na vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri, ya tunamsubiri kwa hamu sana sana. Naam.
Kwa Simba hii ambayo watu walitegemea kuona vijana wakiwa wengi sana. Walitegemea kuona Malika akina Sakho, akina Israeli, akina mtu kama Bwalya, lakini hata Kanouté wanamlisha tena Sakho. Sakho watu wamemzoea kwa ni mtu fulani ambaye mpira wake ni wa kupoa sana. Wana Simba walitegemea kuona mpira wa kasi. Huoni kama nafasi ya Sakho itakuja kuwa labda anaweza kulikalia benchi kwa sababu vijana wako kasi sasa hivi, wako moto, basi limewaka kweli kweli?
Nafasi ya Sakho, Okay, nafasi ya Clatous Chota Chama.
Nafasi ya Chama.
Na ndio maana nimesema tujaribu kuona anakuja kuanzia wapi, kwa sababu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye timu tayari ashajitengenezea ufalme wake. Kuna kipindi yeye ndo yeye Clatous Chota Chama. Lakini kitu kizuri sana kutoka kwa wachezaji wa kigeni huwa wana utambuzi, determination yao ni kubwa sana, kwa sababu wanajua nipo hapa kufanya kazi. Na jaribu kuangalia hata wachezaji wengine kutoka vilabu vingine vyote, wale ambao ni wageni sio wazawa, wanajituma. Yani wakati mwingine sisi tunatamani wazawa ndo wawe kila kitu kwenye timu, lakini sasa wakija wanabweteka. Unaona kina Yusuf Mwili tunawapa matumaini makubwa, lakini wakija unaona wanapotea namna gani, waingie kwenye chemistry za walimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Clatous Chota Chama kama akija akianzia pale alipoishia, mimi naamini nafasi yake ni ya kudumu. Lakini kama akija akiwa wa kusuasua, basi kuna watu bado wataendelea kufanya vizuri na wataendelea kuwa na nafasi kushinda, kwa sababu hayupo ndo anakuja, tumemtoa lakini bado timu inafanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini hata bila yeye bado kuna nafasi. Kwa hiyo kama akija akijua kabisa bila mimi bado watu wanafanya vizuri, maana yake mimi naamini ataongeza juhudi na jitihada. Naam.
Na sisi ustaa ule ambao alikuwa nao Chama atakuja kupata tena Simba akiwa sasa hivi mtu ambaye anazungumziwa sana ni Sakho. Maana nafasi sasa hivi nafasi kaichukua Sakho tayari.
Kwenye mashindano haya, kwenye mashindano ya Mapinduzi, mimi naamini Sakho ataimbwa sana. Magazeti mengi na stori nyingi tutamwandika, Tutamzungumzia vizuri popote pale, tutamtolea mifano ya wachezaji wakubwa sana. Kama hivyo unaanza kusema UDN haya wakina Sadio Mane, wakina nani, wachezaji hao, sababu wachezaji wengi wa Kisenegali waga njia yao nyepesi ni kwenda Ufaransa, Olympique Marseille na vilabu vingine vikubwa vya Ufaransa. Kwa hiyo watu tutamzungumza sana kwa sababu amefanya vizuri zaidi kuliko hata mchezaji yote pale ndani ya Simba. Lakini kitu kikubwa sana ambacho tunakitegemea, Chama aje tu aanzie pale alipoishia. Akija tu kuanzia pale alipoishia, bado tutamuimba na bado tutaendelea kuimba jina lake, kujisifia mtaani kwamba tuna Chama, tuna nani, tuna nani. Na wakati mwingine lazima tutengeneze watu wengi kwamba leo kuna Chama, leo kuna Miquissone, no, leo kuna Chama, leo kuna Morrison, leo kuna Sakho, si ndio? Wote hao wanakuwa wachezaji tegemezi. Kuna kina Konute, kuna kina, yani sasa kila nafasi iwe na wachezaji wa kujitosheleza. Watakaoanza first 11 na watakaobaki substitution, wote hao wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunatamani timu ya hivyo, na ndio maana nasema hivi tunakuwa na kikosi fulani, kikosi lipana hivi kama msimu fulani ambao tulicheza na KMC huku, alafu kuna timu nyingine, yani tumegawa vikosi. Huku tunacheza na KMC, huku tunacheza Mapinduzi. Kwa hiyo yani tunatamani timu ya namna hiyo kwamba hata kama fulani akatokea kuna shida, matatizo ya kifamilia na nini, lakini tunaendelea kubaki ku maintain na kucheza vizuri. Kwa sababu Chama kuna kipindi ya kuja matatizo ya kifamilia, lakini bado timu inacheza. Kwa hiyo timu bado iko vizuri, ila tunahitaji sana akili yake kubwa ile ambayo yuko nayo bwana Chama. Kwa hiyo kama Chama akija tu akianzia pale tu alipoishia, basi tunaendelea kumuimba.
Unadhani kitu gani kimemshinda Chama kucheza soka vizuri Morocco?
Nchi za wenzetu hasa mataifa ya magharibi, nani Waarabu, yes, kaskazini, Waarabu na mataifa mengine ni tofauti sasa sana sana na sisi. Sisi nchi yetu mchezaji ukiwa mzuri kama hivi unaona Sakho amepewa mechi mbili tatu tayari ameshaonyesha kitu. Maanake tayari anaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Ila wenzetu ni wachezaji wachache sana, yani ni 10% ya 100 ambao huwa wanatoka kusajiliwa kwenye mataifa tofauti na kufika na kuingia moja kwa moja kwenye mfumo. Kwa hiyo waga wanakaa wanaangalia namna ambavyo mchezaji anaendelea, maendeleo yake. Wenzetu huwa wana vigezo vingi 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 sana. Unaona, kwa hiyo akishafika kule mazingira, vyakula, vitu kama hivyo, unaona hiyo pia huwa inachangia, anakutana na mfumo mpya, anakutana na wachezaji wapya, kwa hiyo kumaster kwamba acheze vipi, afu ukitegemea huku nilikuwa nacheza hivi, huku anakutana na utaratibu tofauti, wakati mwingine inakuwa mazingira magumu kwenye kazi kwa mchezaji.
Naam. Nimepitia kwenye comment za wananchi, wanayanga wanakuambia kwamba bwana mwanajeshi harudi nyuma. Ukiona karudi nyuma ujue kafeli huyo.
Amna, hata wao huwa inatokea. Hata Hapana, hapana, hapana.
Chama kafeli.
Mimi siwezi kusema Chama amefeli. Ila wakati mwingine lazima tuelewe kwamba mazingira, sababu mbona ziko wazi, mazingira, hali ya hewa, vitu kama hivyo, bado ya kuingia kwenye mfumo wa mwalimu, alikuwa chaguo la kwanza la mwalimu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo vilipelekea mpaka leo Clatous Chota Chama anarudi, anajaribu kuangalia furaha yake ipo wapi na nini hivyo. Nadhani ni hivyo hapo.
Bwana, shukrani sana, umepiga stori nyingi sana. Nadhani leo kesho mtamka saa ngapi kesho?
Kesho nadhani tukiwahi tutaamka saa 7, lakini sijajua kama saa 9 hivi nitakuwa, yani sijui kwa sababu mimi sijui kama naweza nikalala, kwa maana nitachelewa kulala, nitachelewa kuamka. Kwa hiyo sina uhakika, naweza nikaamka saa 9 hivi, saa ngapi? Hivyo afu tu nitapitia mtandaoni nione kuna nini. Lakini ila sema nini? Mapinduzi wangeweka hata mshindi wa tatu bana.
Mshindi wa tatu.
Yaani wangeweka hata mshindi wa tatu hivi, ndugu zetu wangepata hata na hiyo tena unaweza kukuta hata mshindi wa tatu asinge.
Bwana, kuna walivyotua hapo bandarini kuna kikombe mliwapa, kikombe gani kile?
Kile kikombe kinaitwa poleni, poleni watani.
Bwana, shukrani sana.
Bana, inshallah shukrani.
Bwana, taji la kwanza kwa kocha Pablo, lakini pia taji la kwanza kwa Simba mwaka 2022. Unazungumziaje mnaanza hivi kwa mwanzo mzuri mwaka 2022?
Ya, huu ni mwanzo. Mimi naamini kombe la Mapinduzi limetupa morali. Limetupa morali, pia limempa morali kocha, limewapa morali wachezaji, linazidi kutupa matumaini mashabiki kwa sababu tulivyoanza ni tofauti na leo. Tunavyoendelea tunaamini tunazidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo Ni CV inaongezeka kwa kocha Pablo. Ya, pia atapata confidence kwa sababu tayari ashachukua kombe. Wachezaji baadhi pia ambao ni wageni wameshaanza kuona sasa ladha ya utamu wa ubingwa. Ya, kwenye football watu mkiwa mnanyanyua makombe, hata confidence uwanjani inaongezeka, morali inapanda, kujiamini kuna kuwepo, maelekezo unaelekezwa, unaelewa nini unataka, lakini pia na ndo maana halisi ya timu kubwa. Ya, ni timu ya mataji.
Pressure leo ilikuwa kubwa sana. Watu waliona Azam wakimiliki sana mpira kipindi cha pili. Nataka kufahamu kwa upande wenu nyinyi mashabiki, kwenye kipindi cha pili hasa hali ilikuwaje?
Binafsi tulishikilia roho mkononi. Ya, kwa sababu ni Azam walikuja kitofauti sana, yani kitofauti sana. Mimi nilikuwa naogopa, kuna muda zimefika dakika za 70 unaona kabisa sasa timu inarudi nyuma, inazuia. Unaona wanajaribu kufanya namna ya kupoteza muda na namna gani, lakini pressure ilikuwa ni hali ya juu. Yani ukiwa shabiki wa mpira ile sasa kindakindaki, sisi wana Simba binafsi mimi nilikuwa nashikilia moyo kabisa, nasema roho yangu mimi sina familia, kijana wa watu, lakini namna gani ni timu ambayo imetupa upinzani sahihi. Ni fainali hii, imestahili kuitwa fainali. Kwa hiyo pressure ilikuwepo, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda.
Polisi Azam walikamia sana.
Nadhani walikuja kulipa kisasi kwa sababu mechi iliyopita tuliwafunga mechi ya NBC Premier League.
Lakini nyinyi pia mmelipiza kisasi kwa sababu 2017 waliwafunga kwenye fainali ya Mapinduzi kama.
Ya, sisi upande wetu tumelipiza kisasi, lakini pia tumejaribu kuvunja zile biashara za historia kwamba Azam wao wanaingia fainali, wanachukua kombe, hawajawahi kupoteza fainali yoyote. Sisi tumekuja kuvunja umwiko, tumekuja kuivunja hiyo taswira kwa mashabiki, tumejaribu kufanya kitu cha tofauti. Sisi hatukukamia mechi, Azam tunawafunga na mara nyingi huwa tunawafunga kihalali tu. Ya, toka 2017 sikumbuki kama wamewahi kutufunga. Kwa hiyo tunashinda, huwa tunashinda. Sio kama ni vibonde kwetu. Hamna, ni timu kubwa, ni timu nzuri, inaonyesha upinzani wa hali ya juu, lakini sisi ni bora kuliko wao. Naam.
Mchezaji kama Sakho anakuwa mchezaji bora wa mashindano. Tuzungumzie kidogo Sakho kwenye michuano hii ya Mapinduzi. Ni michuano ambayo inaonekana amemtangaza vizuri sana. Kwa upande wa mashabiki wa Simba, wapo ambao kipindi Sakho yuko majeraha walikuwa wana mashaka naye kidogo. Mapinduzi imemtangaza vizuri sana, amerudi kwenye kiwango chake. Kwa upande wenu mashabiki, mnamzungumziaje Sakho?
Sakho ni mchezaji wa tofauti sana. Ujue kuna siri, kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia kwamba yule ni mtoto wa pili wa babake mdogo Sadio Mane. Bonge moja la mchezaji, ana skills hali ya juu sana. Mashindano haya yamemsaidia yeye, lakini pia yamejaribu kumsaidia na kocha kwa sababu anapata mtu mwingine wa kumwamini. Majeruhi ni tatizo kwa wachezaji wengi. Kwa hiyo ile hali ya majeruhi imesababisha awekwe benchi, imesababishwa asicheze na nini, lakini alivyorudi kwenye Mapinduzi unaona toka game ya kwanza ameonyesha kitu, ana dance uwanjani, ana skills, anatafuta magoli, anapiga pasi za uhakika, apotezi mipira ovyo ovyo. Kwa hiyo ni bonge moja la mchezaji, ni mchezaji ambaye mimi naamini Simba wakiendelea kumpa muda atakuja kuwa icon ya timu kama vile ambavyo walikuja wakina Chama na kina Miquissone, walikuja walikuwa wanaonekana watu wa kawaida, lakini mwisho wa siku wamekuja kuondoka, wameshaacha tayari historia na wamefanikiwa kwenye klabu, wamebeba mataji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Sakho sisi hatuwezi kumzungumzia vibaya. Yes, wakati mwingine wasiwasi upo ambavyo mtu anakuwepo ana majeruhi kwa sababu umuoni, huwezi kusema chochote, lakini mpira ni kitu ambacho cha wazi, ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo sasa ambavyo anazidi kuperform ndio vile ambavyo sasa tunazidi kuona kwamba yes, huyu mtu anastahili hivi, na mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo mtu anavyoonekana ndo tunavyomzungumzia hivyo hivyo. Kwa hiyo jamaa ameonyesha kipaji cha hali ya juu, ameonyesha yeye ni mchezaji wa kimataifa na amestahili kuwepo Simba, timu kubwa Tanzania na East Africa na Afrika pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunategemea makubwa kutoka kwake. Yeah.
Kagere ana deserve kupata mfungaji bora wa michuano.
Kagere, yeah. Yeah, Kagere ni striker. Unavyozungumzia mastriker wa kigeni kutoka mataifa tofauti tofauti, MK14, Kagere anaonyesha kitu cha tofauti, anacheza, unaona kabisa ana hustle, unaona anapambana, hata magoli yake wakati mwingine ni magoli magumu ambayo hakuna mtu mwingine ambaye, hakuna striker yote ambaye ukimpa nafasi kama Kagere anaweza akafunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anastahili kila kitu.
Wananchi wanakuambia kwamba mmechukua kikombe kidogo sana, wanakuambia kombe lenyewe baya.
Hatulitaki.
Wasingeshiriki kama ni kombe baya.
Kwambia hawalitaki, wao wanataka ligi kuu na wanataka na kombe la Azam.
Huo sio mpira. Mpira huwa tunaweka matumaini na matarajio, lakini matokeo ya mpira huwa ya kikatili sana. Kila timu inavyoingia kwenye lesi ya mashindano lazima iweke malengo kwamba bana, mimi nataka kwenda kuchukua ubingwa. Sasa kama nataka kwenda kuchukua ubingwa, lazima niweke mikakati, nisajili vizuri, uongozi uboreshe vizuri. Hasa wananchi wanachofeli ni kitu kimoja. Wao wanaweka hali ya matumaini makubwa. Ujue ukiweka matumaini makubwa afu ukaenda tofauti lazima uyumbe. Kwa hiyo sawa, wamesema ni kikombe cha kuku cha nini, wasingeshiriki. Yaani wameshiriki, wameshindwa. Sisi tumeifunga timu bora kwa sababu ndio timu iliyomtoa yeye. Unaona, wao wametolewa kwa penalti 9-8, sisi tumekuja kuwini kwa goli moja. Kwa hiyo hawawezi wakasema kwamba ni mashindano ya kawaida kwa sababu hata wao wanajua ukubwa wa hayo mashindano, na ndio maana walisema tunataka vikombe vyote msimu huu, ila tu wameteleza na wameshindwa. Ya, kwa hiyo na hata lesi ya NBC wajipange. Sisi bado tuna timu nzuri, tuna timu nzuri. Naweza tukachukua back to back nyingi sana. Nyingi sana tukawashangaza, yani nyingi sana, nyingi sana.
Watu wengi walikuwa na mashaka kipindi kikosi cha Simba kinafanyiwa usajili na mechi za ligi kuu zilivyoanza, labda pengine kuchukua ubingwa wa Mapinduzi inaweza kutengeneza confidence fulani kwa wachezaji, lakini pia hata kwa mashabiki wao kuiamini sasa timu yao kama tunaweza kuchukua hata ligi kuu.
Ya, kikombe hichi kimetupa nguvu, kimewapa nguvu viongozi, kimewapa nguvu mashabiki, kimewapa nguvu wachezaji. Kwa hiyo kila mwana Simba yote popote pale alipo leo, tunaweza tukalala unono na hatujui tuamke saa ngapi, kwa sababu yes, kombe lolote huwa linawapa watu nguvu, unaona. Hata mtu akichukua kombe la ligi akienda kwenye UEFA Champions League, mashindano makubwa huko barani Ulaya, unaona anaenda na morali ya hali ya juu. Kwa hiyo ni kombe ambalo linaenda kutengeneza kitu kwenye akili za wachezaji kwamba kila kitu kinawezekana. Kama kila kitu kinawezekana, ni kupambana na kuipambania timu. Simba nguvu moja, wote basi tujoini, tuwe na nguvu moja kwa ajili ya kuipambania timu. Naam.
Leo watu hawajamuona Udo.
Ni mchezaji mzuri, ila sasa nafasi anayocheza yeye, kuna wachezaji wazuri pia. Kwa hiyo
Inasemekana kwamba Udo bwana Jangwani wameshaweka dau pale na wameweka mara tatu yake na hela ambayo alikuwa anataka kumsajili Simba.
wacha muda uamue kuhusu Udo, wacha muda uamue. Na ndio maana nasema mimi wakati mwingine na mapenzi sana na wachezaji wazawa, kwa sababu wakati mwingine wachezaji wageni, yes, ni wachezaji wazuri, yani kwa mfano atatoka Laribwali ataingia Bernard Morrison, ila wakati mwingine matamanio yangu anatoka Mkude anaingia tena mtu mwingine ambaye ni mzawa, ile inakuwa ina faida pia hata kwenye nchi na kwa timu pia.